Mara kadhaa walikuwa wananiambia nikudumbukize mtoni kwamba utakuwa huru. Sasa leo nimeamua nitimize. Yaani nimeamua nikuonee huruma kabisa. Nimekuja kudumbukiza mtoni ili uwe huru. Na mimi pia uniache huru na maisha yangu. Sababu nimechoka kabisa, sina amani. Kwa hiyo huu ndo msaada wangu kwako.
Acha! Huwezi kutupa kwa kigoda, maana ukisubutu kutupa kwa kigoda maisha yako atakuwa hatarini. Acha!
Dada, nimeamua kwenda mbali na wewe kwa sababu kila ninachokifanya kwako kilikuwa hakikupi furaha. Sasa nimeamua kwenda mbali ili ufurahie maisha yako, maana uwepo wangu kwako ulifanya ukose furaha. Kwa heri, na sidhani kama tutaonana tena, na hata hiyo nyumba ya urithi mimi sihitaji tena. Kwa sasa wewe baki nayo tu. Kwa heri dadangu. Bado.
Bado.
Kibena, kwa nini umeamua kufanya maamuzi ya namna hii? Mimi kukuzuia kuolewa haikumaanisha kwamba mimi sikupendi. Mimi nilikuwa nakuandalia tu mazingira mazuri. Sasa kwa nini umeamua kufanya maamuzi magumu hivi? Ah! Sasa huyo mtoto atakuwa kaenda wapi? Mbona ananipa wakati mgumu hivi? Yaani huku na matatizo, huku nako ananiongezea matatizo. Sasa atakuwa kaenda wapi maskini ya Mungu? Ah! Nikikuangalia na kuonea huruma sana, kwa sababu kipenzi cha moyo wako, kipenzi cha maisha yako ameamua kwenda mbali na wewe.
Hivi Laika, hata kwenu mmefundishwa hivyo? Unavyokutana na mtu njiani hata salamu hakuna. Sasa mimi nielewe kipi hapo?
Utaelewa tu. Yaani namaanisha Kibena kaamua kukaa mbali na hichi kijiji. Yaani maana yangu kaondoka. Sasa kwenye akili yako, kama ulikuwa unamwaza Kibena muda wote, kama ulikuwa una malengo naye, hayo mawazo futa. Kibena kwa sasa hayupo tena. Jua maisha yako tu.
Laika, unasema nini? Ha? Kibena kaondoka? Ah, huyu atakuwa ananidanganya bwana huyu. Hapa siamini. Huyu ananidanganya. Kibena hawezi kuondoka bila kuniaga mimi. Ah, huu ni uongo bwana.
Kaka Loni, kuna kitu nahitaji nikwambie. Tangu kufika hapa sija kukwambia. Na iko kitu ni kitu ambacho kinanikwaza sana. Yaani kinanitia wasiwasi mkubwa sana juu ya maisha yetu. Kwa sababu wewe umefika umeniambia matatizo yako yote, ila mimi bado sijakwambia.
Ni shida gani hiyo ambayo inaendelea hapa na ambayo hukuniambia mimi?
Kaka, kuna kile kigoda ambacho unakionaga pale kinakaa siku zote. Kile kigoda kaka, huwezi amini kinaongea. Yaani kinazungumza.
Hivyo una shida gani kwanza? Hivi kwa unavyoongea wewe hivyo, unafikiri mtu yoyote anaweza kukuamini kwamba kigoda kinazungumza? Hem, nisikilize mdogo wangu.
Mimi nahisi wewe utakuwa na njaa. Kama una njaa, nenda kapike chakula pale ule. Lakini sio kuniletea hizo habari ambazo unaniletea. Kigoda kinaongea?
Kaka, mimi najua huwezi kuniamini, lakini huo ndio ukweli. Na nimeshajaribu kwenda kukitupa mtoni, lakini nashangaa nimerudi nimekuta pale pale nyumbani.
Ni kweli majaribu yapo na miujiza ipo, lakini hii miujiza ambayo unanieleza wewe ni mara ya kwanza naisikia na siwezi kuikubali. Yaani hata ukimkuta mtoto mdogo ambaye hajajitambua ukamwambia kwamba kigoda kinazungumza, kigoda kinaongea, hata huyu nilokuwa naye hapa hawezi kukuamini. Huo ni upumbavu. Mbona unakuwa mpumbavu wewe? Sasa mimi nadhani kuna sigara wewe umeanza kuivuta na hiyo sigara imekukataa mdogo wangu. Cha kukushauri ni kitu kimoja, acha kuivuta hiyo sigara, maana kunakoendea utakuja kusema viungu navyo vinaongea.
Kaka, kuwa makini. Mimi nimekwambia uwe makini, lakini huo ndio ukweli.
Ah, kweli sigara sio nzuri, sigara sio nzuri. Hivi kweli ni sigara au anavuta bange huyu? Maana moshi wa sigara hauwezi kumzuru mtu kiasi kwamba akaanza kuongea kwamba vigoda vinaongea. Huyu mtoto atakuwa ameshaanza kuvuta bange huyu. Sio siri. Ananitisha.
Hivi Kibena atakuwa ameenda wapi? Maana leo siku ya pili haonekani hapo nyumbani, na dada yake kashaniambia kwamba nyumbani hayupo. Sasa Kibena atakuwa ameelekea wapi? Ili tatizo najua itakuwa kwa dada yake. Maana dada yake alivyokuwa na roho mbaya, itakuwa ameondoka kwa ajili yake, kwa sababu ningekuwa nakosa mimi basi angeniambia nikamuomba radhi. Ah, Kibena, naomba urudi, kama nimekukosea basi naomba unisamehe. Ah. Yaani mpaka sasa nilikuwa mwenzio nishakupenda kabisa na ulizama katika moyo wangu. Sasa hivi umeenda wapi Kibena? Naomba urudi. Mimi nataka nikuoe Kibena. Yote hayo ni kukutengenezea wewe ukae sawa. Mimi najua tu ni dada yako huyo atakuwa na roho mbaya akakufanya wewe uondoke. Sasa kama nyumbani haupo utakuwa umeenda wapi? Ah. Kibena, naomba urudi.
Wewe. Huyo. Huyo. Mwa. Huyo. Unataka nyonyo? Mm? Eti. Ashika. Nyonyo. Nyonyo. Shika. Shika. Ni ndoto gani? Na huyu mtoto kwani ni nani kwangu? Hapana. Labda haya yatakuwa ni mawazo tu kwa ajili namfikiria sana huyu mtoto. Lakini natakiwa nimpate nikamilishe mpango wangu haraka iwezekanavyo. Like punguza mawazo.
Mwanangu, kwa sasa natakiwa nikuangalie mimi mwenyewe kwa sababu baba yako mdogo Kawambwa ameanza kuchanganyikiwa. Anawezaje kusema kigoda kinaongea? Toka nimezaliwa sijawahi kusikia maajabu kama haya. Kweli maajabu yapo, lakini kigoda kizungumze?
Hapana. Mimi nadhani huyu Kaambo akashaanza kudata na hataweza tena kumwangalia vizuri huyu mtoto. Itanibidi mimi mwenyewe nilivae jukumu hili, ukizingatia kuna huyu jamaa mshirikina anamfuatilia sana huyu mtoto. Kama nitafeli, ina maana huyu mtoto atakuja kupotea mazima na nitakuwa nimefanya dhambi kubwa. Ikiwa nilimuokota yuko salama, natakiwa nije nimkabidhi mikononi mwa wazazi wake akiwa yuko salama, na naahidi nitalitimiza hili. Tulia nikukorogee uji mtoto wangu, sawa?
Za saizi.
Safi, karibu.
Asante. Samahani, Loni nitakuwa nimemkuta.
Kaka Loni ametoka, kuna sehemu ameelekea. Ulikuwa na shida naye gani?
Amna, ila yeye akija mwambie kwamba Laika alikuja hapa.
Laika? Sawa, hamna shida. Karibu.
Aya, asante kweli.
Aya, sawa. Du, e bwana. Kweli kaka Loni shujaa. Chiki mtoto avonyooka. Piskali. Alafu mimi nikajua kaacha mambo yake. Yaani mtoto akaamua kumfuata mpaka nyumbani kumuulizia. Mapenzi yana nguvu sana. Si demu wake huyu. Kija nitamwambia mwenyewe bwana. Kaja Laika. Laika sijui. Laika.
Afu huyu mbwa huyu nikimwendekeza atanizoea. Yaani anafikia hatua ya kuingia mpaka ndani kwangu. Alafu amepenya penya vipi kuingia ndani? Ikiwa mimi mlango nimefunga kwa ndani. Ina maana anapotea anapita kwenye ukuta. Huyu mbwa huyu nikimwendekeza huyu atanizoea. Sasa ngoja aje ajichanganye, nimkate ile shingo yake. Ananiona mimi mpuuzi. Ananiona mimi sina akili timamu. Wewe ngoja. Atarudia tena kuja hapa. Nimuonyeshe show.